Kwanza watu wanatamani wafahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi kwanza kwa majina naitwa Dr. Hussein Mtali, ni daktari wa huduma ya afya ya kinywa na meno. Natoka kazini leo nikasema nije nione game hii kama mshabiki na mpenzi wa Simba na mwanachama wa Simba Sports Club. Na mechi iliyopita nilikuja hapa kutazama mpira. Of course kwamba ni matokeo ambayo kwa kweli hayaridhishi. Hayaridhishi kabisa. Na kwa hii Simba jinsi inavyokwenda, sawa eh? Hakuna timu duniani ambayo haipitii kipindi cha mpito. Kwa hiyo sisi mashabiki tusikubali mapito tukapita nayo, kwa sababu ukienda pale meza kuu au bodi ya Simba, nenda ukaangalie bodi ya Simba kuna viongozi wangapi? Umeelewa vizuri? Mashabiki na viongozi wapi wengi? Na mashabiki sisi ni wengi na wanachama ni wengi. Kwa hiyo katika swala zima la kuzungumzia mambo ya uongozi, sawa eh? Tunaweza tukazungumza kwa sababu tunaumia sisi kama mashabiki, kwa sababu tuko wengi na tunaipenda timu yetu. Sasa katika swala zima la uongozi, kuwalaumu viongozi, ni haki yetu kuwalaumu viongozi kwamba kwa nini timu inakuwa katika hali hii. Ni kwa sababu ni kipindi cha mpito. Sisi kama mashabiki tunakubaliana kwamba ni kipindi cha mpito kweli, sawa eh? Lakini je, haya matokeo haya kila siku inakuwa hivi? Leo ni mfululizo mara tatu, sawa eh? Kwa nini inakuwa hivi? Shida inakuwa iko wapi? Sawa eh? Na ukiangalia hata upande wa benchi la ufundi hakuna ushirikiano mzuri kati ya Mgunda na yule kocha ambaye tumeletewa, kocha mkuu. Shida ni nini? Na ni mechi ya tatu tunaona kwamba ushirikiano huo haupo. Tatizo ni nini? Nyie viongozi mnashindwa kumaliza tatizo hilo. Maana sisi hatujui, nyie ndio viongozi. Mshanielewa vizuri eh? Wewe mwenyekiti try again. Sawa eh? Baada ya uchaguzi kufanyika kuna fununu kwamba umepita kimagumashi. Sawa eh? Sasa nyinyi kwenye uchaguzi huo kama umepita kimagumashi, wadhihirishie wa mashabiki na wanachama wa Simba kwamba hujapita nini kimagumashi, lakini anayoendelea tunajua kabisa kweli umepita kimagumashi. Sawa eh? Japo sisi mengi hatuyafahamu, lakini try again nani huyu nani Mangungu, Murtaza Mangungu anabidi atudhihirishie kwamba mashabiki sisi yeye hajapita kimagumashi, lakini timu ikiendelea kuwa mbovu kiasi hiki, sawa, ni lazima tuamini kwamba kweli pale amepita kimagumashi. Na kama amepita kimagumashi, mshanielewa vizuri, lazima viongozi watawajibika katika hili. Sawa eh? Tutaacha kuingizia Simba yetu mapato, timu yetu ambayo tunaipenda, kwa sababu yao. Kwa sababu mashabiki wakipungua hapa, serikali itakosa mapato na Simba itakosa mapato. Umeelewa vizuri? Pato kwa Simba litapungua na kwa taifa itapungua. Sasa je, huu ni uongozi wa namna gani? Ushaelewa brother eh? Leo hii anatuacha Yanga point 8. Hatujui kesho itakuwaje. Akishinda inakuwa karibuni ile point 8. Yes, sawa. Akishinda kesho point 8 zinakuwa. Umeelewa vizuri? Huu ubingwa je, tutauchukua vipi wa Tanzania? Kwa sababu performance sio nzuri, lakini ukija kuangalia katika swala zima la mpira wa miguu, lolote inaweza ikatokea. Yanga aka delay, sawa, kwa kujiamini kwamba sasa kashakuwa bingwa, sababu Simba inaonekana dhaifu, sawa, na viongozi wa Simba wakajipanga na tukachukua ubingwa. Lolote inaweza likatokea na likawezekana. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba, nani viongozi wa Simba, sawa, na wachezaji wa Simba waone kwamba wao pale wanafanya nini, wapo pale kwa ajili ya kitu gani? Yaani wajitambue kwamba Simba pale wanafanya nini. Viongozi watambue wajibu wao na wachezaji watambue wajibu wao. Kwa sababu kama wachezaji wanautambua wajibu wao na viongozi hawatambui wajibu wao, wataleta fitna ambazo hazina maana. Wagawane wachezaji, huyu achukue forward, huyu achukue mabeki. Sawa? Mwisho wa siku timu inakuwa haifai, inakuwa katika mazingira ambayo ni magumu, na sisi ndio tunabaki katika mazingira magumu zaidi mashabiki. Kwa hiyo mazingira hayo naamini kwamba kila mmoja akitambua wajibu wake tutafanikiwa kimataifa. Tutachukua pointi 9 kwa Vipers na tutachukua pointi 9 kwa pointi 3, pointi 9, 3 kwa Vipers kwao na 3 hapa wakija na Horoya tunachukua tena pointi 3. Tuna uwezo mkubwa wa kwenda kwenye robo finali ligi ya mabingwa Afrika.
Kwa hiyo unachotaka kuzungumza kwamba kwa haya matokeo mabaya ya Simba, chanzo kamili ni uongozi.
Narudia tena kwamba kilichopo sisi kwamba kuna kiongozi gani mwenye shida, sawa eh? Hatuwezi kufahamu kwa moja kwa moja, lakini kwa jinsi tunaoyaona kuna tatizo. Sasa nasema kwamba kama ni viongozi ndio wenye shida, sawa eh? Wamalize tofauti zao.
Kama wana shida na viongozi na wachezaji wamalize tofauti zao, na kama wachezaji hawamhitaji kocha mkuu pia wamalize tofauti zao, aidha wamwache yule kocha aondoke, watafutie kocha mwingine. Yeah.
Sawa, hebu tuangalie mchezo wa leo. Kipi ambacho viongozi wanapaswa laumiwe kwa jinsi mpira ambavyo ulivyokuwa umechezwa?
Kwa kweli viongozi walaumiwe kwanza kutojenga wachezaji kisaikolojia. Nani viongozi walaumiwe hilo. Sawa eh? Na kuzidiwa na kamati ya ufundi ya Yanga.
Leo Yanga hajacheza lakini.
Yeah. Lakini kamati ya ufundi ya Yanga inawazidi vipi? Sawa eh? Yanga wanacheza hizi mechi wakiwa nje. Tukicheza sisi na timu nyingine kama Azam kama hivyo kama KMC, sawa eh? Yanga mechi zetu wanazicheza. Sawa eh? Sasa mnasema siasa. Siasa haikuumbishi wewe kiongozi bora kuweza kujenga kitu chako. Sawa, siasa ipo na siasa ni maisha ya watu, lakini siasa isikufanye wewe kiongozi bora ukatetereka kwa sababu ya siasa. Mshanielewa vizuri eh? Natakiwa ujue kwamba tatizo liko wapi na mulitatue. Kwa hiyo sababu kubwa hasa, sawa, tunapozidiwa ni hawa viongozi wanapokuwa hawako uimara katika misingi yao ya uongozi. Yeah.
Simba hii inayocheza ndo Simba siku zote au ni Simba tofauti?
Simba ni hiyo hiyo siku zote kwa sababu wachezaji ni wale wale. Sawa, eh? Lakini performance tu imekuwa ni tofauti na ile ya mwanzoni. Lakini Simba ndio ile ile ambayo tunafahamu kwamba inapiga mpira wa chini, football, sawa, mpira utembee. Lakini ni kwamba position imekuwa tofauti na mambo yamekuwa yameharibika. Lakini timu ni ile ile na wachezaji ni wale wale, kikubwa tu kuna shida ndogo ambayo ipo itatuliwe ili kusudi viongozi nani wachezaji waendelee kupata hamasa na vibe ya kucheza mpira wa siku zote kwa uchezo.
Kipindi cha kwanza ama dakika za mwanzoni kabla kuelekea mwishoni kuweza kupata goli la kusawazisha, Simba ilionekana imecheza mpira dhaifu sana, imechezewa mpira mwingi sana. Kipi ambacho kimesababisha Simba cheze mpira ule? Ni uongozi au ni nini?
Kwa dakika zile ambazo zilitokea pale katikati ni dhahiri kwamba Simba katika kiungo kidogo ilizidiwa. Sawa eh? Ilizidiwa katika kiungo, lakini pia ile kadi ya nani ya huyu Kanuti ilimsababisha mpaka asiweze kutumia yani ile misingi yake ya ukabaji. Sawa eh? Kidogo akashuka, ile nani yake ikashuka, position performance yake ikashuka, ndio maana kidogo mpira ukawa kidogo katikati ukawa wanatumiliki sana Azam. Kwa hiyo Azam walituwini sehemu hiyo, lakini pia Azam walituwini katika swala la kwamba wao walijua kwamba hii timu wanakuja kucheza ni timu kubwa. Umesikia sikia vizuri eh? Ishaenda mara kibao robo finali. Kwa hiyo wameiheshimu Simba. Na ndio maana kama unaona kuna muda wanakabia hapa katikati na kuna muda unakuta kabisa wanarudi nyuma kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo wameiheshimu Simba, lakini Simba naamini sawa walishindwa kuiheshimu Azam kutokana na matokeo yaliyopita kwamba sisi tumefungwa labda na Raja Casablanca. Kwa hiyo Simba leo ataenda kutoa hasira zake kwa nani?
Azam.
Kwa Azam. Kwa hiyo hata wachezaji inawezekana pia wao wenyewe wameona kwamba viongozi kwa sababu tumefungwa na Raja Casablanca watajipanga katika sekta zao. Ile game ya leo tufanyaje? Tushinde. Kwa hiyo uwiano mzuri, combination nzuri kati ya viongozi na wachezaji haipo. Lakini unaona mashabiki leo walivyokuwa wengi, wana imani na timu yao na wanaipenda timu yao. Kwa hiyo haya mambo yanayotokea sisi tunaumia. Kwa hiyo kirudi katika pointi kwamba Azam wametuwini katikati, sawa eh? La pia katika kujiamini kuwa kuna offenders, imani kwamba Simba ni bingwa wa NBC kwa awamu hii.
Sawa, swali la mwisho, naomba wape hongera wananchi mara baada ya kuweza kuwawakilisha vizuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa kwenye uwanja wa nyumbani. Nyinyi mmeshindwa, wao wameshinda. Wape neno la hongera.
Mimi niwape hongera Yanga kwa sababu sawa ni wanawakilisha taifa, na kama wakilishi taifa Mama Samia Suluhu Hassan asingetoa hamasa ile ya milioni 5 kila goli, sawa eh? Lakini inacheza taifa kama nchi. Yanga ni timu ya Tanzania na Simba timu ya Tanzania. Kwa hiyo wanapowakilisha kimataifa wanawakilisha Tanzania, wanapeperusha bendera ya Tanzania. Mshanielewa vizuri. Kwa hiyo mimi niwape hongera Yanga. Lakini Yanga wasibweteke kwa ushindi ambao wameupata, kwa sababu ndio kwanza wana pointi 3 na kundi lina timu 4. Na ndio jinsi lilivyokaa, limekaa vibaya. TP Mazembe hawezi kubali kule kwao. Sawa eh? Kwa hiyo mimi niwape hongera Yanga, wamefanya vizuri, sawa eh? Lakini isiwe sababu wao Yanga kuibeza Simba, kwa sababu Simba ina mafanikio makubwa, klabu bingwa Afrika.
Wameleta kiatu cha dhahabu hapa cha goli bora la Sakho, Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo asiibeze Simba. Mtu anakuja hapa anaona Simba hawana akili, au shabiki wa Simba wanachama anasema Simba hawajielewi, Simba hatujielewi. Tunajielewa, na ndio maana timu ile imepata mafanikio makubwa kuliko Yanga. Kwa hiyo nawapongeza Yanga, lakini Yanga wasiibeze Simba kwa kupoteza matokeo hivi karibuni.
Shukrani sana.
Asante sana.